Hafla hiyo iliyofanyika katika viwanja vya makao makuu ya KVZ Mtoni mjini Unguja na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, akiwemo makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, pamoja na makamanda wa vikosi vya ulinzi vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika shukurani zake Dr. Shein kwa wapiganaji hao zilizotolewa kwa niaba yake na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu, ametoa pongezi kwa vikosi hivyo kwa kushiriki kikamilifu katika sherehe hizo kutokana na gwaride zuri ambalo lilikuwa kivutio kikubwa katika sherehe hizo zilizofanyika Januari 12, 2018 katika uwanja wa Amaan mjini Unguja.
Mheshimiwa Rais, huu ni mwendelezo wa utamaduni wako ambao umejiwekea wa kila pale ambapo tutakuwa tumekamilisha shughuli au tukio muhimu kwa kuweza kutenga muda kupata fursa ya kula chakula cha mchana kwa pamoja na wahusika ili kuonyesha na kuonyesha kwa uthibitisho upendo na dhamira yako ya kutaka tufanye kazi tukiwa pamoja, lakini pia kupongezana pale ambapo jambo letu tulilojipanga litakuwa limekamilika kwa namna ambavyo tumejipangia na hatuna budi kujipongeza. Naamini sote tutakuwa ni mashahidi kwa kiasi gani ambavyo tumeweza kufanikisha sherehe zetu na namna ambavyo zimeweza kufana vizuri katika kilele cha kutimiza miaka 54 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Waziri Gavu ametoa shukurani na pongezi za dhati kwa vikosi hivyo kwa kuadhimisha kwa hali ya juu kilele cha miaka 54 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12, 1964. Katika shukurani hizo, Waziri Gavu amempongeza Rais Dr. Shein kwa kuendeleza utamaduni wake wa kuwaandalia chakula cha mchana wahusika wote kwa kufanya kazi kwa pamoja na baadaye kufurahi kwa pamoja kwa kula nao pamoja chakula cha mchana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ya kuendeleza utamaduni wako huo, na ninaamini kwamba waliohusika kwa namna moja au nyingine nao watakuwa wamefarajika sana kwa kitendo hichi ambacho umekiendeleza leo hii.
Waziri Gavu ameeleza kuwa hatua hiyo inaonyesha wazi upendo mkubwa alionao Rais Dr. Shein kwa wananchi wake kwa kufanya kazi kwa pamoja na baadaye kufurahi kwa pamoja, hali ambayo imewapelekea vikosi hivyo kufarajika na hatua hiyo ya Mheshimiwa Rais. Aidha, amevipongeza kwa dhati vyombo hivyo vya ulinzi kwa kutekeleza majukumu yote waliopangiwa, ikiwa ni pamoja na kuwalinda wananchi pamoja na mali zao, sambamba na kuhakikisha amani na utulivu inaimarishwa nchini. Pamoja na hayo, Waziri Gavu ametoa wito kuendelea kuyatunza mapinduzi pamoja na kudumisha uzalendo. Tamaduni aliyouweka Dr. Shein wa kuwaandalia chakula cha mchana vikosi vya ulinzi vinavyoshiriki katika gwaride la sherehe za mapinduzi pamoja na vijana na wanafunzi ambao nao hushiriki sherehe hizo. Kutoka makao makuu ya KVZ Mtoni mjini Unguja, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.